Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde ni mafuriko yasomba mjamzito na watoto wake. Hapo katika habari picha, huyo ni mahali ambapo mafuriko yametokea na kuisomba nyumba aliyokuwa anaishi mjamzito na watoto wake. Ni mjamzito na watoto wake watatu wanasadikika wamefariki dunia kufuatia mafuriko makubwa yaliyosomba nyumba yao walimokuwa wanaishi nchini Kenya. Mjamzito aliyetambuliwa kwa jina la Sabina Mwamidi pamoja na watoto wake watatu wanasadikiwa kufariki dunia baada ya nyumba yao kusombwa na mafuriko katika eneo la Mwatate nchini hapa. Na kwa mujibu wa mtandao wa Tuko, miili ya mama na watoto hao bado haijapatikana na tangu mkasa huo ulipotokea siku ya Jumapili Aprili tarehe 2, 2023 kufuatia mvua kubwa iliyokuwa inanyesha na kusababisha mafuriko yaliyozua nyumba ya Bi Sabina. Na kamishna msaidizi wa eneo hilo Margaret Mwaniki amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la kusikitisha na kusema kuwa nyumba hiyo ilijengwa kando ya mto uliokauka. Na Mwaniki aliyezungumza na mtandao huo amesema kutokana na maelezo ya mashahidi, mama huyo alikataa kutoka nyumbani kwake wakati mafuriko yanatokea na baada yake alijifungia ndani na amekaa karibu na mto ambapo huwa ni mto wa kawaida, na maji yalipokuja wenzake wakatoka, wale majirani wanamwambia, lakini yeye akarudi ndani akajifungia. Sasa ndio wakabebwa na maji pamoja na watoto, alisema jirani Mwaniki. Na mbunge wa eneo hilo Peter Shake aliwaomba wenyeji kuhama kutokana katika nyumba walizojenga kwenye makorongo kwa sababu zinahatarisha maisha yao. Amesema tunaomba kwanza wananchi kwa unyenyekevu sana, wale ambao mmejenga karibu na makorongo, tafadhali mjaribu kutoka hapo na tuweze kuona tutasaidia vipi kujenga nyumba mahali ambapo hatuwezi kupata hatari kama ambayo tumepata kwa siku hii, alisema Bwana Shake. Na maofisa wa kaunti ya Taita Taveta wamesema wanajaribu wawezavyo kuwapata waliotoweka ili kuipa familia yao amani. Na baba mzazi wa Sabina, Rashid Mwamidi, alikosa maneno baada ya kufahamishwa kuwa nyumba ya mwanaye imesombwa na mafuriko, na alikumbuka mazungumzo yao ya mwisho kabla ya mafuriko kuisomba nyumba hiyo. Akaja hapa darajani akanipa simu, baba, hata nyumba hakuna, nyumba imeshasombwa, ameweza kusema. Ni taarifa ambayo imeweza kutokea kule nchini Kenya ambako mjamzito aliyetambuliwa kwa jina la Sabina Mwamidi pamoja na watoto wake watatu wanasadikiwa kufariki dunia baada ya nyumba yao kusombwa na mafuriko katika maeneo ya Mwatate nchini hapa.